Karibu tena katika Your Health Your Life ya EMP Africa TV. Tumepata nafasi nyingine tena ya kufika katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila. Leo tumepata nafasi nzuri sana kuzungumzia tatizo ambalo linasumbua wanawake wengi sana katika jamii, ambapo leo tumepata nafasi ya kuzungumzia saratani ya mlango wa kizazi, na tumepata nafasi kubwa sana kukutana na daktari bingwa wa masuala ya wanawake pamoja na afya ya uzazi, ambapo anafahamika kwa jina la Antoli Mwakibete. Hii Your Health Your Life inakufikisha moja kwa moja kabisa katika mahojiano ambayo tumefanya naye, na anaenda kuelezea nini sababu, chanzo na nini kifanyike ili kuweza kutibu tatizo hilo.
Kwa majina naitwa Dr. Antoli Mwakibete, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na nilibobea zaidi kwenye saratani za viunga vya uzazi na uzazi wa wanawake. Na nafanya kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Na leo tutaongelea juu ya saratani ya mlango wa kizazi. Sasa kwa kuanzia ni vema tukaelezana saratani ni nini, mlango wa kizazi ni upi, alafu baadaye ndo tutaendelea na maelezo zaidi ya hiyo saratani. Kwa hiyo kwa kuanzia na mlango wa kizazi ni kwamba mlango wa kizazi ni sehemu katika mfuko wa kizazi. Kwa ni sehemu ya chini ya mfuko wa kizazi, kwa sababu sehemu kuu ya mfuko wa kizazi iko kwenye nyonga ndani. Kwa sehemu ambayo inajitokeza ukeni, ambayo ndio sehemu ya chini ya huo mfuko wa uzazi ndio inaita mlango wa kizazi, ambao kwa kuielezea kirahisi zaidi ni kwamba ndio sehemu ambapo watoto huwa wanatokea kwa wale ambao wanafanikiwa kujifungua kawaida, na ndio sehemu ambao wakunga huwa wanaipima wakati wa uchungu kuonyesha kwamba imefunguka kiasi gani. Kwa ile eneo ndo mlango wa kizazi. Na kwa upande wa saratani ni kwamba saratani ambayo jina lingine ambalo labda limezoeleka linaitwa kansa, ni kwamba maana halisi ya saratani au kansa ni mgawanyiko au ukuaji wa chembechembe hai za mwili usiokuwa wa kiwango cha kawaida. Kwa kumbe, kwa kawaida inatakiwa kila chembechembe hai za kila kiungo zikue kwa spidi fulani maalum. Sasa ikitokea kwa sababu yoyote kwamba ukuaji au ugawanyikaji wa hizo chembechembe hai kwenye hicho kiungo unakwenda kwa kiwango cha kasi kuzidi kawaida, unaweza ukawa umesababishwa na maradhi ya hiyo saratani au neno kansa. Na kiungo chochote mwilini kinaweza kikapata maradhi ya saratani, lakini bahati mbaya kuna viungo ambavyo vyenyewe kwa nature yake ilivyo vyenyewe vinaweza vikapata maradhi kwa kirahisi zaidi kuliko viungo vingine, kwa ikiwemo mlango wa kizazi. Sasa ni kwamba kwa moja kwa moja tukizungumzia saratani ya mlango wa kizazi, maana yake tunazungumzia saratani inayowapata wanawake, kwa sababu wanawake ndio ambao wako na mlango wa kizazi. Na labda kwa kuongelea kuhusu kisababishi. Kwa kisababishi kikuu cha saratani ya mlango wa kizazi, ambapo ni tafiti nyingi zimefanyika zimeonyesha kukaribia kwa 100% ya saratani ya mlango wa kizazi inasababishwa na aina fulani ya kirusi ambacho kinaitwa kirusi cha binadamu cha aina ya papiloma. Kwa hiyo huyo kirusi ni kirusi ambaye kwa bahati mbaya yupo sana kwenye jamii. Yupo sana kwenye jamii kwa maana kwamba huwa ni mara nyingi tunaambukizana, kwa sababu yeye anaambukizwa kwa njia ya kujamiana.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye labda amewahi kujamiana, anajamiana, atakuja kujamiana, uwezekano wa kumpata hiyo kirusi ni mkubwa sana, ambapo kwa mwanamke maishani mwake mote uwezekano wa kupata hiyo kirusi ni unaenda juu, ni karibia 80% kwamba uwezekano wa kuwahi kumpata hiyo kirusi. Lakini bahati nzuri ni kwamba mara nyingi tunaambukizana kirusi, lakini kinga ya mwili inakuwa inamuondoa. Kwa kirusi wa papiloma ambaye anaweza akapelekea saratani ya mlango wa kizazi ni yule ambaye bahati mbaya umeambukizwa, mwanamke ameambukizwa na kinga ya mwili imeshindwa kumuondoa na akawepo kule ukeni kwa muda mrefu, kwa pale ndo anaweza akasababisha safari ya kuelekea hiyo saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo labda kuweka maneno pamoja ni kwamba mwanamke yeyote ambaye amewahi kujamiana, manake inawezekana amewahi kuambukiza huyo kirusi wa papiloma, kwa anakuwa na uwezekano wa kupata saratani ya mlango wa kizazi. Sasa ni kwamba kuna watu ambao wana vichocheo zaidi vya kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Kwa kuna makundi ya wanawake ambao kwao uwezekano ni mkubwa zaidi kupata maradhi ya saratani ya mlango wa kizazi. Na makundi hayo ni kama yafuatayo. Ni kwamba kundi la kwanza ni kwamba kinga ya mwili ikishuka. Kwa hiyo kama tunavyojua ni kwamba maradhi yaliyo mengi ya virusi ni kwamba hayana tiba maalum. Kwa kinachoweza kumuondoa huyo hawa virusi ni kinga ya mwili ikiwa nzuri. Kwa hiyo kinga ya mwili ikishuka kwa sababu yoyote ile, labda iwe ni sababu ya maradhi, kwa mfano tunajua kwa mfano virusi vya ukimwi, iwe sababu ya lishe, iwe sababu ya maradhi, magonjwa mengine. Kwa kinga ya mwili ikishuka mwilini, matokeo yake ni kwamba uwezekano wa mwili kuweza kumuondoa huyo kirusi unakuwa ni mdogo. Kwa matokeo yake ni kwamba huyo kirusi anakaa ukeni muda mrefu, ambapo anaweza kaanzisha safari kuelekea saratani. Kwa hiyo ni kundi la kwanza, lakini kundi la pili ni ambao labda kwa wanatumia sigara. Kwa mtu yeyote ambaye anatumia sigara, aidha anavuta mwenyewe au mtu wake wa jirani anavuta sigara, ambao tunaita passive smoking, ni kwamba anakuwa na uwezekano zaidi wa kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Na hii ni kwa sababu sigara kwa ujumla wake ni kwamba ina kemikali ambayo inaitwa nicotine, ambayo hiyo nicotine ni kichocheo cha saratani. Lakini hiyo ndio sababu kubwa. Sababu nyingine inakuwa kwa sababu ya kinga ya mwili, kwa sababu walio wengi ambao wanatumia sigara labda ulaji wao sio mzuri, kwa matokeo yake ni kwamba mwili wake unashindwa kupambana na hawa virusi. Hicho ni kichocheo cha, ni kama kundi la pili. Lakini kundi lingine ambalo la wanawake ambao wana uwezekano labda mkubwa zaidi wa kupata saratani ni labda kwanza, tendo la ndoa katika umri mdogo. Mwanamke yote ambaye ameanza tendo la ndoa katika umri mdogo, na umri mdogo kwa saratani ya mlango wa kizazi ni pungufu ya miaka 20. Kwa kwanza, tendo la ndoa katika umri mdogo pia ni kichocheo cha kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kingine ni kuwa na wapenzi wengi. Kwa kama ilivyo maradhi mengine, kwa mfano ukimwi, ni kwamba tumesema hii saratani ya mlango wa kizazi inasababishwa na kirusi wa binadamu aina ya papiloma. Na huyo kirusi sio kwamba kila mtu anaye, na huwezi jua nani anaye nani hana. Kwa hiyo jinsi ambavyo unazidi kuongeza idadi ya wapenzi ambao unashiriki nao kwenye tendo la ndoa, manake uwezekano wa kumpata huyo kirusi wa papiloma unaongezeka. Na sababu ingine ni kuzaa mara nyingi. Na kuzaa mara nyingi yenyewe ni kwa sababu ya mabadiliko katika mwili wakati wa wakati wa uzazi, kwa sababu kinga za mwili zinashuka na kuna mabadiliko ya kemikali zilizoko mwilini ambayo tunaita hormones, ambavyo pia vinaweza kupelekea baadaye kupata hiyo saratani ya mlango wa kizazi. Na sababu ingine ambayo ni kichocheo pia cha saratani ya mlango wa kizazi ni hali duni ya maisha. Sasa hali duni ya maisha hatuipimi kwa mtu mmoja mmoja. Hali duni ya maisha ni kwa jamii, kwa nchi kwa ujumla. Ni kwamba nchi ambazo zinaendelea kama nchi ya kwetu, ni kwamba uwezekano wa kupata saratani ya mlango wa kizazi ni mkubwa kuliko nchi ambazo zilishaendelea. Na uhusiano uliopo ni mmoja tu kwamba sisi ambao tuko kwenye nchi kama hii ya kwetu ambao tunaendelea, ni sehemu chache ambao wanatoa hizi huduma za uchunguzi. Maana yake wanawake wengi wanakuwa hawajapata nafasi ya kuchunguzwa, kwa sababu tutaongelea baadaye kwamba katika kuchunguza ndo njia pekee ambayo inaweza ikasaidia kuwakinga wanawake kupata hii saratani. Ni njia mojawapo ambayo inaweza ikasaidia kuzuia wanawake wasipate hii saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo hivyo vilikuwa ni baadhi ya vichocheo. Vipo vingine vingi, lakini nadhani baadhi ya vichocheo vya saratani ya mlango wa kizazi ni hivyo. Na labda kabla hatujaongelea saratani ambayo tayari imeshakuwa, tuongelee ni namna gani ambapo tunaweza tukajikinga kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kujikinga, na ni moja ya saratani ambayo kuna nchi ambazo zimefanikiwa, zina wanawake wachache sana ambao wanapata hiyo saratani. Na njia kuu za kujikinga zimegawanyika katika makundi mawili, ambapo njia ya kwanza inaitwa hatua ya kwanza ya kujikinga, kitaalamu wanaita primary prevention. Sasa kwenye hatua ya kwanza ya kujikinga ni kwamba unajitahidi kumzuia mwanamke asipate kichocheo kisababishi cha saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo ili kumzuia asipate kisababishi cha saratani ya mlango wa kizazi, njia ambazo zinaweza kutumika ziko nyingi. Mojawapo ni chanjo. Huyu kirusi anayesababisha saratani ya mlango wa kizazi, kwa chanjo ya huyo kirusi wa binadamu aina ya papiloma, ambapo hizo chanjo zipo duniani kote na nchini kwetu zipo, na kwa bahati nzuri serikali yetu imezitoa hizo chanjo, ziko kwenye kliniki za mama na mtoto, ambapo mtu ambaye anahitaji na amekidhi vigezo anaweza akapata hizo chanjo. Na kwa ujumla wake ni kwamba hizo chanjo ziko za makundi matatu. Na makundi hayo yanatofautiana kulingana na idadi ya virusi ambavyo inaweza kukukinga. Na kwa kuongelea hilo, labda niongelee kidogo huyu kirusi wa papiloma. Ni kwamba virusi wote tabia yao kubwa ni kwamba wana uwezo wa kujibadilisha. Kwa hata huyu kirusi wa papiloma pia anajibadilisha, na kirusi akibadilika maana yake anakuwa mwingine, anakuwa na tabia zingine tofauti. Kwa ukitaka kumkinga, maana yake kama ulitengeneza chanjo ya kirusi wa jana, akibadilika mwingine akabadilika tabia, ukitaka kumzuia mtu ajikinge na ule kirusi, inabidi umtengenezee tena chanjo ya kirusi mwingine aliyebadilika. Kwa hiyo mpaka sasa kuna zaidi ya aina 200 wa huyu kirusi wa papiloma. Kwa ni kirusi mmoja wa papiloma, lakini kwa sababu ya kubadilika badilika na zaidi ya aina 200 ambazo zimepewa namba. Kuna kirusi wa papiloma aina 16, 18, 31, 35. Kwa zina namba mbalimbali, kwa ziko zaidi ya 200, ambapo sio aina zote 200 zinasababisha maradhi ya saratani ya mlango wa kizazi, na sio aina zote 200 zinaambukizwa kwa njia ya kujamiana kama tulivyosema huyu wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa kati ya aina 200 ni karibia aina 40 ambazo zinaweza zikaambukizwa kwa njia ya kujamiana, na kati ya aina hizo 40 Ni karibia aina karibia 16 ambazo zenyewe zinaweza kusababishia maradhi ya saratani ya mlango wa kizazi. Na kati ya aina hizo 16 inaonyesha kwamba kuna aina kuu mbili ambazo zenyewe zimeonekana kwamba kwa kiasi kikubwa ndo zinasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Kuna aina kuu mbili. Hizo aina kuu mbili ni kirusi chenye namba 16 na kirusi chenye namba 18. Kwa hiyo inaitwa HPV type 16 na HPV type 18. Kwa hizo aina mbili zimeonekana kwamba zinasababisha saratani ya mlango wa kizazi kwa karibia 71%. Kwa hiyo kuna chanjo za huyu kirusi, kuna chanjo za saratani ya mlango wa kizazi ambazo zenyewe zimetengenezwa kwa ajili ya kukupa kinga ya hizo aina mbili tu. Kwa maana ukipata aina hiyo ya chanjo, maana yake itakuwa imekukinga kupata saratani kwa karibia 71%. Kwa aina ya kwanza ya chanjo ndio hii ina focus au virusi wawili 16 na 18. Kwa kuna aina ya pili ambayo ina focus virusi wanne na kuna aina ya tatu ambayo ina focus virusi karibia 9 wa huyo papiloma. Na kondo ndo njia ya kwanza ya kujikinga kupata saratani ya mlango wa kizazi ni kwa kupata chanjo juu ya huyu kirusi ambao ndo kisababishi mkuu wa hiyo saratani. Na aina ya pili ya kujikinga kupata saratani ya mlango wa kizazi ni kwa tumezungumzia kuhusu vichocheo vya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo ni kwamba ukiweza kuepuka vile vichocheo, maanake kwa namna nyingine utakuwa umejikinga kupata saratani ya mlango wa kizazi, ambapo kichocheo kimojawapo tumesema kwanza tendo la ndoa katika umri mdogo. Kwa kumbe usipoanza tendo la ndoa katika umri mdogo, maanake itakusaidia kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kingine, kupunguza idadi ya wapenzi. Kwa vizuri kuwa na mpenzi mmoja wakati ukifika, aliye mwaminifu, kwa sababu pia ukiwa na mpenzi ambaye sio mwaminifu, uwezekano wa kuambukiza huyo kirusi wa papiloma pia unaongezeka. Kwa hiyo ndo katika hatua ya kwanza ya kuweza kujikinga na hiyo saratani ya mlango wa kizazi. Ina maelezo zaidi, lakini naona kwa kifupi ni hivyo. Na tukienda kwenye sehemu ya pili ya namna ya kujikinga kupata saratani ya mlango wa kizazi ni njia ya uchunguzi wa mabadiliko ya awali na tiba ya mabadiliko ya awali. Kwa ya kwanza tumetoka kuzuia kupata yule kirusi anayesababisha. Mbili ni hii ya pili ambayo tumesema ni ya kuchunguza mabadiliko ya awali kwenye mlango wa kizazi na kuweza kuyatibu hayo mabadiliko ya awali. Kwa hiyo njia ni ya msingi sana, ni kwamba mwanamke yeyote hata kama amepata chanjo, lakini bora tu kama atakuja kufanya tendo la ndoa ambao kwa nature ilivyo kipindi kifika utakuja kufanya hivyo, ni kwamba kwa mwanamke yeyote anakaribishwa aweze kuchunguzwa. Kwa tunachunguza kwa mabadiliko ya awali. Na katika kuchunguza mabadiliko ya awali njia ziko nyingi. Njia ziko nyingi za uchunguzi wa mabadiliko ya awali, ambapo hizo njia za uchunguzi zimegawanyika katika makundi makubwa matatu, ambapo njia ya kwanza ni kwa njia ya kutizama au kuangalia, ambazo kuna ndani yake kuna njia mbalimbali. Lakini njia ya pili ni njia ambayo inahusisha kupima kisababishi cha hii saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo njia inahusisha kupima huyu kirusi wa binadamu aina ya papiloma. Na njia ya tatu ni njia ambayo inahusisha kuchukua chembe chembe hai kwenye mlango wa kizazi, na baada ya kuzichukua wataalamu wa kupima chembe chembe hai wanazipima na kusema kama kuna mabadiliko ya awali au hakuna.
Kwa kifupi ndo njia kuu za kuchunguza kama kuna kuchunguza saratani ya mlango wa kizazi. Na bahati nzuri ni kwamba mabadiliko ya awali ya kipindi ni kwamba ukichunguzwa na ukaonekana, mwanamke akaonekana kwamba ana mabadiliko ya awali, kuna matibabu ambayo ni rahisi kuyatoa na yana ufanisi mkubwa. Kwa kuna matibabu pia ya aina kuu mbili, ambapo matibabu, kundi la kwanza la matibabu yanahusisha kujaribu kuziangamiza zile chembechembe hai ambazo zina mabadiliko ya awali pale kwenye mlango wa kizazi. Lakini aina ya pili ya matibabu ni matibabu ambayo yanahusisha kutoa eneo la mlango wa kizazi ambalo lina mabadiliko ya awali. Na faida ya hii matibabu ya aina ya pili ni kwamba ukitoa unapeleka kile kipimo kwa wataalamu wa vinyama, pia watasaidia kuhakiki zaidi kwamba hakuna shida kabisa, au ni mabadiliko ya awali tu au ni saratani. Na tujue tu kwamba safari mpaka unakuja kupata saratani ya mlango wa kizazi sio safari fupi, ni safari ni ya muda mrefu, kwa sababu unazungumzia kuambukizwa yule kirusi wa papiloma ambaye nimesema mara nyingi tunaambukizwa, lakini hata hatupati mabadiliko ya awali, hata hatupati saratani. Na mpaka kupata mabadiliko ya awali baada ya kuambukizwa pia inachukua muda mrefu. Muda mrefu ni angalau kuanzia miaka 10 na kuendelea, kwa kutoka kuambukizwa mpaka kuonyesha mabadiliko ya awali. Kwa vivyo hivyo hata mabadiliko ya awali hata usipochunguzwa mpaka kuonyesha saratani ni kama miaka 10 na kuendelea. Kwa safari ya saratani ya mlango wa kizazi ni safari ambayo ni ya miaka mingi, na kwa kutumia hiyo nafasi ndio maana wataalamu wameweza kuwazuia wengi wasipate saratani, kwa sababu katika kipindi cha hiyo miaka yote tunaweza tukamchunguza mwanamke na atakayeonekana mabadiliko ya awali basi tukampa matibabu. Na kwa hapo, baada ya kuongelea namna ya kuzuia, basi sasa itabidi tuongelee kidogo juu ya saratani ambayo sasa imekuwa. Sasa saratani iliyokuwa ya mlango wa kizazi ni kwa yule ambaye labda kwa bahati mbaya hakupata nafasi ya kuenda kwenye vituo vyetu vya uchunguzi, kumbe alikuwa na mabadiliko ya awali ambayo baadaye yakakua yakawa saratani. Kwa kuwa saratani, manake tayari umeshatengeneza kidonda kwenye mlango wa mfuko wa kizazi. Kwa tofauti na uwepo wa kirusi tu, tofauti na mabadiliko ya awali. Kwa hatua ambayo labda umeambukizwa kirusi ambao kwanza tumesema ni kirusi wa kawaida, kwa sababu mara nyingi kinga ya mwili inamuondoa. Kwa kuwepo kwa kirusi na kuwepo kwa mabadiliko ya awali, mwanamke anakuwa hasikii dalili yoyote. Kwa kumbe ukisikia dalili, manake inawezekana una shida ingine, lakini pia inawezekana tayari una saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu ukishatengeneza kidonda kwenye mlango wa kizazi ni lazima utakuja utaonyesha dalili fulani. Sasa zifuatazo ni dalili kuu za saratani ya mlango wa kizazi, ambayo dalili ya kwanza ni kutoka damu ukeni isiyo na mpangilio maalum. Kwa sababu ukishakuwa na saratani kwenye mlango wa kizazi tayari kuna kidonda kwenye mlango wa kizazi. Kwa matokeo yake ni kwamba mwanamke anaweza akapata shida ya kutoka damu zisizokuwa na mpangilio maalum. Na walio wengi kwa sababu ya uwepo wa kidonda, anaweza kaja kwako kama mtaalamu, anaweza kaja kwa daktari kama mtaalamu akasema kwamba mimi nikifanya tendo la ndoa naona damu zinatoka wakati hata sikuwa kwenye siku zangu. Kwa damu zimeanza kutoka baada ya tendo la ndoa, ni kwa sababu kwenye mlango wa kizazi tayari kuna kidonda, kwa kikiguswa kinakuwa kinatoa damu.
Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye ana tatizo la kutokwa damu bila mpangilio, inawezekana tu ana tatizo lingine, lakini pia inawezekana labda ana saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo ni vema akafika hospitalini akaona na wataalamu ili wajue tatizo ni nini. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kutoka majimaji ukeni ambayo yenye harufu mbaya. Na hii ni dalili kuu sana kwenye saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu tabia ya chembechembe hai za saratani ni kwamba inafikia wakati zinakuwa zinakuwa kwa kiwango cha kasi sana, kiasi cha kwamba zile chembechembe hai zilizoko kwa juu zinakosa kupelekewa damu kutoka kwenye mishipa mikubwa ya kwenye damu. Matokeo yake ni kwamba zinakuwa kama zinaoza. Kwa zikiwa zinaoza, maana yake zinakuwa zinaanza kutoa uchafu unaonuka. Kwa wakati mwingine anasema anatoka uchafu kama usaha, unatoa harufu mbaya. Kwa inawezekana na shida nyingine, lakini pia inawezekana tayari ana saratani ya mlango wa kizazi. Na dalili zingine za saratani ya mlango wa kizazi ni kama dalili za mtu yoyote mwenye ugonjwa ambayo umekomaa. Kwa mfano mwili kupungua uzito, maumivu sehemu mbalimbali za mwili. Kwa mgonjwa mwenye saratani ya mlango wa kizazi pia anaweza kaja na hizo dalili, lakini ni kwa ugonjwa ambao tayari sasa umekuwa. Na kwa yule sasa ambaye bahati mbaya na tayari ana saratani ya mlango wa kizazi, pia ni kwamba akija hospitalini ni kwamba anaweza akasaidiwa, kwamba kikubwa tutajaribu kuhakiki kama kweli ni saratani ya mlango wa kizazi. Kwa kama kuna kidonda kwenye mlango wa kizazi, maana yake tutajaribu kuchukua kipimo kwenye kile kidonda alafu kupeleka kupimwa, ambapo majibu ya wataalamu wa kupima hicho kinyama watasema kama ni kidonda cha saratani au kidonda cha shida zingine. Na baada ya kuhakiki matibabu ya saratani ambayo tayari imekuwa, na bahati mbaya ni sehemu chache ambazo zinatoa matibabu ya saratani ambayo tayari imekuwa, ikiwemo Ocean Road ambayo ndio sehemu kubwa ambayo kwa nchi yetu wanatoa matibabu ya saratani iliyokuwa, ambayo kwa saratani ya mlango wa kizazi matibabu yake yanaweza yakawa ni ya mionzi au matibabu kwa kutumia upasuaji. Lakini kwa sababu wengi inakuwa tayari imeshakuwa katika hatua za juu, wengi wanakuwa hawasaidiki kwa upasuaji, kwa wanatakiwa waende wakapate matibabu ya kwa njia ya mionzi. Kwa nadhani kwa kifupi hiyo ndo saratani ya mlango wa kizazi.
Unaishaurije jamii? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa labda anaona moja ya hizo dalili ulizozitaja, lakini asifike kwenye kituo cha afya, au kuna dalili pia umezitaja kama vile labda mwili kuchoka au kutoka damu sehemu za siri wakati wa tendo la ndoa.
Ndio. Ndio.
Mtu anaweza daktari ameongelea hivi hivi, inawezekana kweli? Au uende ukatoka damu lakini usio na saratani.
Kwa ujumla ni kwamba ujumbe mkuu kwa jamii ni kwamba hii saratani kwanza inaweza ikazuilika. Ni kwamba serikali imeweka juhudi nyingi za kusomesha wataalamu wengi na vituo vingi kutoa hizi huduma za uchunguzi wa mabadiliko ya awali pamoja na kutibu. Kwa hiyo tunashauri wanawake wengi waweze kufika kwenye hivyo vituo ili waweze kuchunguzwa kwa ajili ya mabadiliko ya awali, kwamba hiyo ndio njia pekee ambayo tunaweza tukazuia mtu asipate saratani ya mlango wa kizazi. Na ukienda kuchunguzwa, sio kwamba utachunguzwa mara moja tu, ni kwamba wataalamu watakuambia utaratibu kwamba ukija leo kuchunguzwa unatakiwa urudi tena baada ya miaka mingapi kwa ajili ya uchunguzi. Kwa kila mtu atapewa tarehe ya kwenda kuchunguzwa tena kulingana na umri na majibu yake na vitu vingine. Kwa hiyo ndo ushauri mkuu kwangu kwa jamii, kwenda kuchunguzwa kwenye vituo ambavyo vinatoa huduma za uchunguzi na matibabu ya mabadiliko ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi. Lakini kama ulivyouliza kwamba mtu ambaye tayari sasa anatokwa na damu ambazo hazipo kwenye mpangilio, na uliuliza kwamba
Niliuliza kwamba kuna mwingine anaweza akatoka na damu, sasa amekusikia umeongea hivyo, anaweza akahisi ni saratani, au kuna mtu anaweza akatoka na damu lakini sio ni saratani.
ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo ni kwamba wanawake nafahamu kwamba wanajifahamu vizuri zaidi. Kwa wanawake wanajifahamu vizuri zaidi ni kwamba sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikampelekea mwanamke kuwa na mpangilio wa utokaji damu ambao sio mpangilio maalum, kwa sababu ziko nyingi. Kwa hiyo akishafika kwenye vituo vya afya, ndo baada ya kupimwa na wataalamu ndo tutaweza kujua kwamba sababu ni nini ambayo inampelekea hizi siku kutoka bila mpangilio maalum.
Uliongelea kwamba kuna chanjo ya kukinga kile kirusi.
Ndio.
Ni mtu yoyote anachanja ile chanjo akiwa ni mwanamke au ni mtu ambaye tayari ana zile dalili za kuwa na saratani au ni mwanamke aliyejifungua?
Okay, kwa kwenye swala la chanjo, bahati nzuri ni kwamba wizara yetu iko makini, imetoa miongozo maalum kwa ajili ya hizi chanjo, na sio chanjo ngeni, ni chanjo ambazo zipo kwa muda mrefu sasa na zinatolewa. Lakini kwa kujibu swali lako ni kwamba mtu ambaye anastahili sana kupewa hizi chanjo ni mwanamke ambaye hajaanza tendo la ndoa, kwa sababu hizi chanjo kazi yake ni kwamba zinaenda kutengeneza kinga mwilini, ambayo ile kinga itakuwa inapambana na hawa virusi wa papiloma. Kwa hiyo mtu ambaye anastahili apate ile chanjo ni mtu ambaye hajapata ile virusi vya papiloma. Kwa mtu ambaye hajaambukizwa virusi vya papiloma, maanake ni mtu ambaye hajaanza tendo la ndoa. Kwa hiyo ni kwamba kwa miongozo ya wizara ni kwamba ni pungufu ya miaka 13, kuanzia miaka 8 mpaka 13, 14 anaweza akapata zile chanjo. Na mtu ambaye umri umeenda ni kweli anaweza akapata chanjo, lakini msaada kwake hauwi mkubwa kama huyu ambaye umri bado ni mdogo.
Kuna imani zimejengeka kwamba mimi binti mdogo siwezi kupata saratani. Je, ni kweli kwamba wanaopata saratani ni watu walioenda umri kuanzia miaka mingapi, au ambao tayari wameshajifungua, wana watoto, wameshakuwa, au hata msichana ambaye bado hajazaa mtoto ila amefanya sex na wanaume mbalimbali anaweza akapata saratani?
Kwa hiyo tukijikita kwenye hii saratani ambayo tunaongelea mlango wa kizazi, ni kwamba watu wanavyoona kwenye jamii wanaona kwamba watu ambao wamegundulika na saratani ya mlango wa kizazi ni watu ambao kidogo umri umeenda, na haimaanishi kwamba yeye kaipata saratani katika umri huo. Kwa kama nilivyozungumza pale mwanzoni ni kwamba hii saratani mpaka kuja kujionyesha, kutengeneza kidonda inachukua muda mrefu sana, miaka mingi. Kwa hiyo yawezekana ni kwamba mtu aliambukizwa huyu kirusi wa papiloma zamani sana, zamani sana, labda akiwa ametoka tu kwanza tendo la ndoa, na yule kirusi wa papiloma akakaa ukeni muda mrefu, baada ya miaka mingi akasababisha mabadiliko ya awali, na bahati mbaya huyu mwanamke akwenda kuchunguzwa, na baada ya miaka mingi ndo anakuja sana kidonda. Kwa hiyo ni kwamba unakuja kuonyesha dalili ukiwa tayari ni mkubwa, lakini sio kwamba saratani umeipata katika umri huo.
Na mtu mwenye saratani ambaye ameshakomaa akitibiwa anapona?
Ndo maana narudi pale pale kwamba ni rahisi sana na inawezekana kutibu mabadiliko ya awali yakapona 100%, lakini ukishatengeneza kidonda, ukishakuwa na saratani tayari, kwamba sio sasa mabadiliko ya awali, ni kwamba uwezekano wa kupona unafuatana na vitu vingi, na sababu kubwa ni hatua ya ugonjwa. Kila saratani inapimwa kwa hatua iliyopo, na saratani karibia zote zina hatua kubwa nne. Kwa hiyo uko kwenye hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo kulingana na hatua ya ugonjwa ndo hapo tunaweza tukasema kwamba saratani yako sasa hapa inaweza ikatibika au Inaweza tukakupa matibabu kwa ajili ya kuondolea maudhi yaliyoko mwilini, lakini sio kwa lengo la kutibu.
Okay.
Ndio.
Asante.